Iko Mkutoka combien au Ukumbusho combien? Kutoka 20 verset. Inaanzia kutoa inaendelea. Inasema usishujudu juu ya sanamu au miungu mingine, kwani mimi ni Mungu mwenye wivu ninayepatiliza watoto na wajukuu kosa ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Maana yake mwenye anavunja amri ya Mungu analaaniwa vizazi ngapi? 4. Mwenye kuvunja amri ya Mungu analaaniwa vizazi 4 kwa namna ya pekee, amri ya kwanza. Lakini endelea kusema ukimpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kutimiza maagizo yake, atafazilia watoto wako neema, vizazi maelfu vitabarikiwa kupitia wewe. Ave Maria. Na ndio maana katika Ukumbusho wa Sheria chapitre 7 verset 9 nasema, ujue basi kama kwamba Bwana Mungu wako ndiye Mungu wa kweli, Mungu mwaminifu atimizaye agano lake na mapendo yake hata kwa vizazi elfu kwa ajili ya wampendao na kushika amri zake. Pale unaposhika amri unabarikiwa vizazi elfu. Ave. Ambia mwenye uko pembeni yako, shika amri na ubarikiwe vizazi elfu. Watoto yako wanabarikiwa, batikulu yako wanabarikiwa, batikulu ya batikulu yako wanabarikiwa. Mpaka wapi? Mpaka vizazi elfu. Maana yake venye utazalaka leo uko célibataire, uko kijana, uko mtoto, uko na miaka 10, 15. Mungu anakubariki leo mara moja na vizazi yako maelfu. Amina. Katika Biblia kuna wale ambao walibarikiwa kama vile Abrahamu. Abrahamu, Mungu alimwambia toka katika nchi yako uende mahali nitakuonyesha. Na alitii sauti ya Mungu. Alitii sauti ya Mungu. Leo Mungu anakuambia toka mahali ulipo, enda kwenye nitakuonyesha. Toka mahali ulipo, enda kwenye nitakuonyesha. Kwenye huko labda kuko mablokaji, kuko laana, toka pale enda kwingine. Ave Maria. Sasa utasema nitatoka kwetu niende wapi? Toka katika tabia yako kuya kwenye Yesu. Kuya kwenye Yesu. Na ndio maana Yesu alikufa pale msalabani anasema, "Njooni kwangu ninyi wote. Inyowo simwasi." Anajua gizi huko, anakuita unakuja ili kwake ushote nini? Baraka, baraka, sema baraka, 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 baraka. Endelea kusema baraka, baraka, baraka. Kwa Yesu uko baraka, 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 baraka. Sisi wote tuje kwa Yesu ili tushote baraka, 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 baraka. Vigelegele, vigelegele kwa hizo baraka. Tunaona Abrahamu anapotii anatoka katika taifa lake la wapagani, anaenda, hayajua kwenye anaenda, hajua kwenye Mungu anasema nitakuonyesha kule kwenye ataenda. Mungu atamwambia hautaitwa tena Abraham, utaitwa Abrahamu, kwa maana kupitia wewe nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Abrahamu alikuwa anajiuliza, ndakuwa baba wa mataifa namna gani? Njoo niko mzee siyapata hata na mtoto, ndakuwaje baba wa mataifa? Na wewe pale unajiuliza, ndapata kitu namna gani? Mbona mie siyapata kazi? Ndauza parcelle namna gani? Mbona siyapata kazi? Siko najiuliza, mbona kose miaka yangu iko nasonga mbele seya zoa, mbona akose, mbona ile akose akose. Mungu alikuwa anaonesha Abrahamu kuwa mfano kwako. Katika uzee wake Abrahamu atapata mtoto na Mungu Yake. Leo tunaomba katika mahubiri haya ili kile ambacho Mungu alikuahidia tangu kutungwa tumboni mwa mama yako akitimize na ukione kwa macho yako. Sababu Mungu hawezi kudanganyika kwa ahadi zake. Tunamwomba Mungu, fungua milango ya baraka zako zionekane, zionekane. Mungu hakukuumbaka kubure. Ambia mwenye uko pembeni yako, Mungu hakukuumbaka kubure. Anajua kama wewe uko nani. Katikati yetu hapa hivi kuko wa futur député, kuko wa futur ministre de la RDC, kuko wa futur président, kuko wa futur padiri, kuko wa futur maseur, kuko na wa futur évêque. Hakuna jambo lenye linashindikana kwa Mungu. Ile ambayo Mungu aliandaa juu yako itimilike katika jina la Yesu. Mungu akabadilisha, akakutana na Yakobo, akakutana na Yakobo. Yakobo akamwambia, sitakuacha kama hauyanibariki, sitakuacha kama hauyanibariki. Na wewe ambia mwenye uko pembeni yako, na mimi sitaacha Mungu kama hayanibariki. Kama umekamatilia kanzu ya Mungu, kamatilia kanzu, hapana kuiachilia. Kama umekamatilia sapuli ya Mama Bikira Maria, kamatilia sapuli, hapana kuiachilia. Amen. Malaika wa Bwana akamwambia, jina lako nani? Anamwambia, mimi ndio Yakobo. Ah, hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Na wewe jina lako nani? Wewe ndio nani? Wewe ndio nani? Abo Solange, abo Rachel, abo nani? Si wengine tulisemaka hapa, Mungu abariki mwalimu. Anasema zile majina za Solange, za Rachel, za Robert, za kama la Reine, za SP, zile majina iko tu dakika fupi na wameanza ziprononcer en anglais. Ave Maria, jina yako yenye ulikuwa unataka masomo watu wote wanacheka, Mungu anabadilisha jina yako, kila mtu atasema hey, hey, hey. Ave Maria. Mungu yuko capable kufanya ile kisa alivyofanya maisha ya Yakobo, akabadilisha akakuwa Israeli. Leo hii haujue kama ni njia namna gani itakufikia, jina yako itabadilika, itakuwa jina ya utukufu. Nimewahi kuambia watu fulani niseme Mungu anabadilisha kwa mtu kwa njia zenye hajua. Wewe uko kule unauliza atanibadilisha hii kwanza niko mjamaa yenye haijulikani. Wewe tunasema jamaa kwa haijulikani. Ngoja kwanza uolewe, utaolewa. Unaweza olewa na mtu. Unaolewa na mtu. Unasema ha, ule alikuwa na shaka kosa tu, ilikuwa tu lazima tu olewe na ule mtu akukata makala, wafanya nini? Oh, sawa. Mekumbuka ule mwenye umeolewa naye, hata kama leo kuna taba makala, kesho anaweza kuwa ministre de la RDC. Unakuwa madame la ministre. Ave Maria. Kesho wanakuta wanasema bwana unakuwa PDG wa entreprise na unakuwa bibi yake nani? Hautakuwa tena bibi yake mtaba makala, unakuwa bibi yake PDG. Parce sababu Mungu anaweza badilisha jambo kwa dakika fupi. Hata wewe kiana huko pale, wewe kiana huko pale unasema kwa hii kwetu tunasoma, Mungu atatubadilisha ikwe. Enda oa, unaoa ile fille intellectuelle, kesho anakuwa député, unasema ule njoo bwanake député, wewe. C'est comme ça. Ave Maria. So, Mungu anabadilisha maisha ya Yakobo, anabadilisha jina ya Yakobo, atamwita Israeli. Wakati unakutana na Mungu, Mungu anabadilisha maisha yako. Wakati unakutana na Mungu, Mungu anakubadilisha, anakufanya kuwa watu wapya. Mungu alibadilisha maisha ya Petro mtume. Petro mwenye alikuwa mvuvi, mvua samaki, hajue kitu, lakini wakasema juu yako nitajenga nini? Eklesia yangu.
Petro haiko muintellectuel. Hapana. Hakukuwa na elimu ya kusema alisoma mingi, alifanya nini, nono. Wakati umekutana na Yesu, Yesu anakutia kunivo. Ave Maria. Yesu akutie kunivo baba. Yesu akutie kunivo dada. Yesu atutie sie wote kunivo. Sababu mwenye kutia watu kunivo wa kweli, maso wa kweli, c'est Jésus. C'est Jésus. Hakuna mtu mwenye atasemaka tukia nikutie kunivo yangu, uko na niveau gani? No. Na usiambiake mtu wewe hauko niveau yangu, uko na niveau gani kweli? C'est Jésus mwenye anatutia sote kunivo. Ave Maria. Petro atakuwa msingi wa eklesia. Tunaona Paulo mtume. Paulo mtume na akili yake ya ajabu, sababu Paulo mtume alikuwa na akili ya ajabu, alisomaka masomo mengi sana, lakini Yesu alipenda mutie kunivo. Ave Maria. Yesu alipenda tie Paulo kunivo, akamwambia tu Paulo, ngoja nitakupiga kata moja hivi, nitakupiga chibakenge. Paulo mtume akaanguka chini na akili yake ya ajabu. Yesu akamwambia, enda kwenye Anania, atakuonyesha kile unachoweza kufanya. Enda kwenye Anania. Anamtosha kule kwenye alikuwa anajitumbia, nashajipandishia kule yulu, anaenda kwenye mtu fulani, ule mtu atamuonyesha kile anachoweza kufanya. Atamwambia, wewe umeitwa ili utangaze matendo makubwa ya Yesu. Paulo mtume alikubali, alishuka, alikubali kukutana na Yesu, na Yesu anamfanya mtu mkubwa. Ave Maria. Mpaka leo tunaendelea kusikia habari za Paulo mtume, habari za Petro mtume, habari za Ibrahimu. Imekuwa miaka mingi sana. Na wewe kumbuka, pale unapokutana na Yesu ni miaka mingi, wataendelea kusikia habari zako. Ave Maria. Watakumbuka habari zako, sababu wale wote walikuwa ni watu wa kawaida, walikuwa kama sisi kisi tuko hapa leo. Na sisi Mungu anataka kutufanya watu wa ajabu ndani mwake, pale ambapo tunashika amri zake, tunatenda yaliyo yake, Mungu anatutosha pale tulipo, anatuinua. Na ndio maana Mama Bikira Maria alisema amewashusha wakubwa katika viti vyao, akawapandisha. Kutana na Yesu, Yesu ndiye anayekupandisha kukutia kunivo. Ave Maria. Wakristo wapenzi, katika maisha yetu tunapashwa kumpenda Yesu kwa moyo wetu wote ili atutie kwa ile nivo, sababu mapendo yetu kwa Yesu inafungua baraka zote. Tunapotembea na Yesu, naye anatembea pamoja nasi, sababu tunampenda na anatuongoza kwenye ushindi. Kwa hivyo tunapaswa fanya kazi vizuri, kufanya kazi vizuri na kupata baraka, kufanya kazi vizuri na kupata baraka. Wafransa wanazoea kusema qui commence bien finit bien. Est-ce que c'est vrai? C'est vrai? C'est faux. Très faux d'ailleurs. Ni mbaya, ni uongo. Katika Kristo anatuambia haitoshi tu kuanza vizuri, lakini fanya juu chini umalize vizuri. Kuna watu katika dunia wameanza kazi zao na kazi zao zimeanza vizuri, unaona matunda mara moja mbio mbio kabisa, matunda na mbio, lakini akajisahau ile matunda ikapotea, ikapotea, akarudi katika hali yake ya zamani. Pale unapoanza kupokea baraka za Mungu, baba, mama, kaka na dada, kamatilia zile baraka zisipotee. Ave. Unapoanza kamatilia baraka zako zisipotee. Unaona, tutazame mfalme Salomon. Mfalme Salomon aliomba Mungu, anasema Mungu nipatie hekima. Mungu alimpatia hekima, akampatia na utajiri wa ajabu. Lakini kwa mwisho maisha yake yaliisha kwa huzuni. Sababu gani? Katika ile utajiri Aliyopewa na Mungu, moyo wake ukaanza kupenda wanawake wengi. Tuko nasikia vema? Kaanza kupenda wanawake wengi wa kigeni. Alikuwa na wanawake ngapi? Ngapi? Akawa na wanawake 700. Na kunaongezekana wenye wanaita katika Biblia masoria 300. Maanake wanawake wenye wanajulikana legalement 700, sasa na wasuria 300. Wakristo wapenzi, katika uzee wake wale wanawake wakageuza moyo wa Salomo. Moyo wake haukuelekea tena Mungu, ukaelekea miungu ya wale wanawake wageni. Na Mungu akamtokea mara mbili na iko na muonya, Salomo, qu'est-ce que tu fais? Uko nafanya nini? Na Mungu akasema, sababu haupendi kufuata tena njia yangu, nitanyang'anya ufalme wako, nitaugawa, nitaugawanya, nitaupatia mtumishi wako. Lakini sababu ya mtumishi wangu Daudi ambaye ni baba yako, sitaifanya kwa wakati wako, nitaifanya kwa wakati wa mwanao. Wakristo wapenzi, kuna unapata kazi, kijana unapata kazi, papa fulani anakuangaje kule mkazi, demain c'est lundi, mais deja wanakuambia utaanza kazi lundi, donc kesho unafika kwanza ku 8h30 unanuka kwa pombe ya jana. Siku ulipokea kwa bahati ya Mungu, unamaliza 5 jours na wewe lalaka kwenu. Ile njoo kupokea baraka na kushindwa kuzilinda. Njingi tu kunasema hapa. Donc haitoshi kuanza mzuri juu malize mzuri, lakini kama umeanza mzuri, maliza vizuri. Kamatilia ili umalize vizuri. Banakutia mkazi mara moja unaanza kula manze, umehai kwa manze haikosaki. Nani alikwambia vile? Tumika vizuri ili ubarikiwe vizuri na Kristo. Amina. Chunga kazi. Usifikiri sababu kuna kia buhira, hata kama unakula manze Mungu hata ukimbia, hata ukimbia, bata kukimbia yako. Yesu anasema tutumike mzuri juu asitukimbieko. Au kama umeanza kazi yako, chunga ile kazi. Ni yako yako, ufanye kazi vizuri, hapana kusema mimi ndio boss na nafika sana napenda mkazi. No, c'est pas ça. Fanya kazi mzuri. Amen. Katika ile mambo yote, Wakristo wapenzi, tunaalikwa kuacha urithi wa imani. Kuacha urithi wa imani. Batoto yako benye utazalaka, batoto yako benye ushazala, urithi bora yenye kuachia ni urithi wa imani. Wakati unafundisha watoto wako kusali, unawapatia urithi bora, unawaonesha mwelekeo bora, na ni hiyo zawadi nzuri tena kubwa ambayo tunaweza kuachia watoto wetu. We kijana, kwanza upendi kusali, haujue kusali. Sasa watoto wako watajifunziaka wapi? Kukateshe? Watajifunziaka kukateshe? Sababu kuna watu wengine wanataka jifunzia sampuli ukateshe, sababu kwao kunyumba hawajue. Jifunze kuachia watoto wako urithi bora wa imani, urithi bora wa imani. Hiyo ni lazima sana. Jambo la kufuata ni kuwa na shukrani kwa Mungu. Kuwa na shukrani kwa Mungu na kulinda kile ulicho nacho kama baraka, urithi wako. Linda urithi wako na kuwa na shukrani kwa Mungu, vinaenda pamoja. Linda urithi wako na kuwa na shukrani kwa Mungu. Nitaanza kulinda urithi. Ile neno kulinda urithi. Wakristo wapenzi, katikati yetu kuna mtu mwenye anaweza sema kama Mungu haya mjibiaka Tendo fulani ako katikati yetu. Nani anaweza sema mie Mungu haya nijibu yako, mie Mungu haya nipatiaka kitu? Hakuna katikati yetu. Nawaza sisi wote kwanza Mungu alishatupatia, sababu kulala na kuamka ni neema ya Mungu, anaendelea kutupatia. Ave, chunga urithi wako, kile ulicho nacho. Leo tuko wa Kristu sababu wale waliotutangulia walilinda hiyo Ukristu, walilinda imani na wameingia mbinguni kwa maombezi mbalimbali, na ndio maana tuko wa Kristu. Kile ulicho nacho leo, baba, mama, kaka na dada, kinaweza saidia wale watakao kuja nyuma yako au kinaweza kuwatesa. Jinsi ulivyo leo, vile vile wale watakao kuja nyuma yako watakuwa. Kwa hiyo tunaalikwa kuwa na mwelekeo mzuri ili wale wanaokuja nyuma yetu wapate benefits, wafaidike kwa matendo yetu mema. Na ndio maana Mungu anasema ukishika amri zangu leo, ukifuata njia zangu, nitakubariki wewe na nitabariki vizazi vyako 1000. Lakini ukikatala kushika amri utalaaniwa. Tena tu sio wewe peke, lakini na watoto wako. Kwa hiyo tunaalikwa kulinda urithi wetu ule tulio nao, ili na wale watoto wetu wabarikiwe katika ile urithi. Leo unaweza kuwa hapa uko mparcel au uko na mashamba za basukulu wako au za baba yako. Amina. Si uko na zilema au kunaishi ndani ya zile maparcel sababu waliziachaka. Leo kuna watu wengi wanaogombania urithi. Waona mtu anakufa, wanagombana, wanagombana, wanagombana. Mimi napenda kuwauliza wale watu, leo mko nagombania mali ya baba yenu au mali ya sukulu yenu. Sasa na nyie sasa mtakufaka, watagombaniaka nini chenye ni chenu? Watagombaniaka nini? Yafaa kukumbuka hili. Yafaa kutazama kama maisha yako utaacha nini. Linda urithi wako na kuwa na shukrani kwa Mungu. Shukrani kwa Mungu ya Ana mke wa Elkana, yenye alikuwa anaomba Mungu, Mungu akampatia mtoto na akasema, huyu mtoto Mungu nakurudishia naye. Sababu alimrudisha kwa Mungu, alimtolea kwa Mungu. Samueli akawa ameishi katika hekalu maisha yake yote. Mungu akamwongezea ule Ana wakiana watatu na mabinti wawili, sababu ya shukrani. Na wewe unapotoa shukrani, Mungu anakuongezea zaidi ya ile ulio nayo. Ave Maria. Kwa mwisho wa Kristo wapenzi, ni kuomba baraka, ni kutembea katika baraka, katika nguvu ya baraka, kutembea katika baraka za Mungu. Pale kote kwenye uko nafika, takia wengine baraka. Ave mwako msitokake kitu kibaya cha kutakia mwingine. Takia mwingine mema, na ule mema itakurudilia mara elfu. Ave. Kwa hiyo a conclusion, tunapoombea marehemu, tunapoombea ukoo, tunapoombea kizazi, na tunaposhika na kutembea katika maagizo ya Mungu, Mungu anafungua baraka zake kwa wingi. Tunapoombea marehemu, tunapoombea ukoo, tunapoombea kizazi chetu, tunaposhika na kutembea katika maagizo ya Mungu, Mungu anafungua baraka zake kwa watu maelfu. Hebu kama unaamini kama Mungu anaweza kukufungulia baraka kwa vizazi vyako elfu, nyosha mkono wako ikiwa unaamini. Na ikiwa unaamini na uko na imani hiyo, Tunafanya sala kwa ajili yako, mkono wako ukiwa uko juu. Kwa imani yako yote tunafanya sala kwa ajili yako. Achilia mkono wako juu. Na wewe unatufuata kwa njia ya redio, tia mkono wako juu ikiwa kama unaamini Mungu ana uwezo wa kufungua vizazi vyako, baraka zako, kufungulia baraka kwa vizazi 1000. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na waombea wote waliofuata mafundisho haya, wanaotufuata hapa MCA, wanaotufuata kwa njia ya redio, kwa njia ya internet na kwa njia zingine zote, au watakaoendelea kufuata mafundisho haya kwa njia ya audio WhatsApp. Tunaomba achilia nguvu zako katika maisha yao, ili wahakikishe kwamba maneno yako ni ukweli na uzima. Uwaguse, uwaweke huru kutoka katika laana zote na uwaingize katika baraka zako. Naomba uwaongeze na kuwa chombo cha baraka kwa wengine, ili utukufu, heshima na sifa ziende kwako kutoka pande zote za dunia. Kwa jina la Kristo tunaomba, wewe unaishi na kutawala milele na milele. Shangilia baraka zako. Na haya yote tunayoyaomba yatimilie katika maisha yako kwa jina la Baba na la